Maji, karibu katika dondoo za magazeti mbalimbali ambayo yameweza kutufikia leo siku ya Jumamosi katika studio zetu. Gazeti Habari Leo, Habari Leo lenyewe linaandika JK asema kuweni wazi na fedha za wafadhili, azikumbusha asasi taarifa kutakiwa serikalini ni muhimu, asema jukumu hilo sio kuingilia kazi zao bali ni wajibu. Habari hii inaandikwa katika ukurasa wa pili gazeti hili la Habari Leo. Mashehe warejea wasimulia, wasema bila kuitaja Tanzania wangeuawa. Hii ni katika ukurasa wake wa pili gazeti hili la Habari Leo. Lakini vile vile inaelezea ndugu waelezea kifo cha aliyenyofolewa viungo, ni katika ukurasa wa pili gazeti hili la Habari Leo. Gazeti Jambo Leo katika udondozi wa magazeti, Magufuli akubalika 85% ni kwenye kitimutimu cha kampeni mikoani. Mbatia asema Ukawa watashinda 80%. Hii ni katika ukurasa wa pili. Lakini vile vile kuna habari inayosema mabilioni yatengwa ajira kwa vijana. Habari nyingine ni ile inayosema Lowassa asema nikiingia nyumba za nyasi mwisho. Samia asema gesi mafuta vitanufaisha wote. Hili ni katika gazeti la Jambo Leo ukurasa wake wa kwanza. Gazeti la Uhuru, mikoa sita yaonyesha Dkt. Magufuli 85% ni katika utafiti uliofanywa na UVCCM. Nyumbani kwa kina Lissu watimkia CCM, inaandikwa katika ukurasa wa 4 gazeti hili la Uhuru. Uhuru pia linaandika Samia asema bundi akibadili mti habadiliki. Samia anasema bundi akibadili miti habadiliki, inaandikwa katika ukurasa wa 4 gazeti hili la Uhuru. JK aacha wosia sekta binafsi. Mashehe waliotekwa DRC watua nchini, inaandikwa katika ukurasa wa 3. Katika kurasa za ndani hapa ambayo imeandikwa katika ukurasa wa kwanza inasema Stars kanyaga twende. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 24 ndani ya gazeti hili la Uhuru. Gazeti la Nipashe, Nipashe lenyewe linaandika Magufuli mbele kwa mbele, hotuba zake zenye ahadi za kuleta mabadiliko zilisisimua umati uliompokea kwa shangwe. Lowassa asema Tanzania bila nyumba za nyasi. JK ataka uwazi wa fedha za wafadhili. Hizi ni habari mbalimbali ambazo zinaandikwa kwa ufupi ufupi kabisa katika ukurasa huu wa kwanza. Mwanahalisi laachiwa huru. Ukawa yalalamikia kuchanwa mabango ya Lowassa. Gazeti Majira, Ukawa yasema kazi bado haijaanza, yasema kinachofanyika mikutano ya Lowassa ni rasharasha. Ukawa kuingiza uwanjani kikosi kipya cha kampeni kusaka ushindi. Habari hii inaandikwa katika ukurasa wa 4. Magufuli asema nikitinga Ikulu nitataifisha mashamba. Magufuli asema nikitinga Ikulu nitataifisha mashamba. JK yafanya uteuzi. Habari hii inaandikwa katika ukurasa wa 4. Mwigulu Wasira wakunwa na silaha. Mwigulu Wasira wakunwa na silaha. Makada wa Chama cha Mapinduzi CCM wameupongeza uamuzi wa aliyekuwa katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kustaafu siasa kwa kutokubaliana na viongozi wenzake katika mchakato wa kumkaribisha mgombea urais wa tiketi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Ukawa Edward Lowassa. Habari hii inaandikwa katika ukurasa wa 4 gazeti hili la Majira. Nigeukie katika magazeti ambayo yanaandika habari za michezo na burudani. Gazeti la Champion lenyewe habari kubwa kabisa linaandika kwa maandishi makubwa, linaandika dharau sasa basi, Samatta akataa aibu ya siku zote, Nigeria yatua na vyakula, ya kodi basi ya mkataa dereva, mashabiki 100 wa msaka Pondamali usiku wa manane, Ngoma aombewa kibali aifunge Simba, Kerr asema kwamba kwa striker hii kazi mnayo. Simba kitu gani tunapiga yeyote, Msimbazi mshindwe wenyewe, Bale aibeba Wales leo England na Hispania. Hili ni gazeti la Champion. Ukurasa wa nyuma gazeti hili la Champion, kumbe Man United imemsajili Masho kwa bei ya Neymar. Arsenal toeni shilingi bilioni 241 mumpate Benzema. Hili ni gazeti la Champion katika ukurasa wake wa kwanza na ukurasa wake wa nyuma, habari za michezo na burudani. Gazeti Bingwa, Bingwa lenyewe kwa maandishi makubwa linaandika wapigwe tu, Magufuli Lowassa wahamia uwanja wa Taifa, Nigeria mchecheto mtupu, Stars washinde wenyewe, Msuva dunia itanitambua leo, Niyonzima Basu waja wanga juu kwa juu, Aunty Ezekiel Shamsa Ford wapigwa mkwara, Mourinho ampigia simu Paul Pogba, Arsenal kumnasa Cavani dirisha dogo. Ukurasa wa nyuma gazeti hili la Bingwa linaandika hawana uzoefu, Perez bado waponda Manchester United.